Fahari ni mwanzo mpya ambao tunaendelea kukusimulia juu ya mwanzo wa Dodoma, namna jina Dodoma lilivyotokana, lakini pia Wagogo asili yao imekuwaje hasa. Tulizungumza kwa mara moja, lakini pia tulizungumza kwa ufupi. Leo tunazungumza kwa upana zaidi juu ya asili ya neno Dodoma pamoja na asili ya neno Wagogo, lilitokana na nini na maana yake ni nini hasa.
Wengi wameelezea historia ya Dodoma kwa namna mbalimbali, lakini nitaielezea historia ya Dodoma kama nilivyojitambulisha kwamba mimi Dr. Elia Mauza nimezaliwa katika kijiji cha Mzura kilichoko kwa sasa wilaya ya Chamwino, kijiji ambacho ndicho kinachosadikika kwamba cha kwanza kuwepo wanadamu ama watu katika mkoa huu wa Dodoma. Na hawa watu wanaoitwa Wagogo au wenyeji, historia yao wametokea kusini mwa Afrika. Lakini pia sio watu wa kusini mwa Afrika, ni watu ambao walikujaga na meli wakitoka maeneo ya Ethiopia na Eritrea na maeneo mengine, lakini wakateremka wengine Msumbiji, wakateremka kule kwa Mswati. Sasa hawa watu walioteremka maeneo hayo kutoka kwenye meli humu njiani, na watu wanaanza maisha kama vile mnavyoona tu makaburu wa Afrika Kusini. Hawakuzaliwa wazungu kule Afrika Kusini, ila ni watu walioteremshwa na meli wakaachwa kwa mazingira hayo. Sasa wakapanda wakaanza kuja mpaka kufika Tanzania, wakapita Iringa. Kufika Iringa wakapanda, wanaendelea kuzaana na kuongezeka. Walipokuwa wanaingia maeneo ya Dodoma, waliingia eneo la Kibakwe. Ili eneo la Kibakwe liko wilaya ya Mpwapwa, jimbo la Kibakwe, kwenye eneo linaloitwa Wota, milimani juu. So huko walipanga kwa muda mrefu, wakakaa hapo kwa muda mrefu na wakazaana, lakini pia wakateremka kutoka hapo Wota, wanatafuta maeneo zaidi ya kukaa, wakafika Mpwapwa mjini. Kufika Mpwapwa mjini ndipo walipoachana, wakagawana makundi mawili ambayo yakawaja kuwa makundi matatu baadaye. Kundi la moja lilienda mashariki ambako huko ndiko kwa Waluguru, na hapo katikati ya Waluguru na hawa Wagogo walikaa watu wanaoitwa Wakaguru. Hawa Wakaguru na Waluguru ni eneo moja, ni watu wa aina kama moja, watu waliokuwa na safari moja ya kwenda mashariki, lakini wengine kutoka Mpwapwa wakaondoka kwenda Mpwapwa kijiji cha Handali, wakija magharibi kutoka Handali wakapanda kwenye mlima mmoja ambao huo mlima sasa unaelekea eneo linaloitwa Mzula. Walipofika mahali hapo walichoka, hawakuwa na namna fulani ya kuendelea mbele, wakatafuta mahali pa kukaa, na kwa sababu ni wageni, watu hawa walikuwa na mbwa ambao walikuwa wamemfuga, na huyo mbwa alikuwa ni kama anawaongoza. Wakafika mahali, wakatafuta mahali pa kupumzika, wakapata jiwe. Hilo jiwe lilikuwa na pango. Lile jiwe liko mpaka leo, na walilipa jina linaitwa Maleo.
Baada ya jamii hiyo kufika eneo hilo, na huo ndio mwanzo kupatikana kwa kabila la Wagogo aina ya Nyamba vizazi vya kwanza, na kusambaa maeneo mbalimbali ndani ya Dodoma.
Hilo jina walikaa humo ndani kwenye hilo jiwe, na hilo jiwe lina mwangu, kama ukiita na lenyewe linaita, ukiitika na lenyewe linaitika. Kwa hiyo walipokuwa humo ndani, na kwa sababu hawajui eneo la wageni kwenye hilo eneo, yule mbwa aliwatoroka akapotea. Aliporudi alirudi na matope ya majimaji kwenye miguu ya mbwa, na walianza kumfuatilia yule mbwa. Siku iliyofuata alipotoroka tena akatafute maji, walimfuatilia. Hapo walipokuwa kwenye hilo jiwe, Walienda kaskazini. Kaskazini huko ndiko walikopata maji huyo mbwa. Walienda wakakuta kwenye korongo kuna mti umefunika kabisa, ni mti mkubwa lakini umefunika mpaka chini, na kakorongo kadogo chini yake kwenye kivuli, huyo mbwa alikuwa amechimba chimba kwa miguu yake, amepata maji. Huo mti ulikuwa unaitwa Mzula. Hilo eneo lilikuwa haliitwi Mzula, lilikuwa ni eneo tu, lakini huo mti na miti mingine ilikuwepo inaitwa Mizula, na huo mti ulikuwa Mzula ambapo mbwa alifukua maji chini yake.
Namna hiyo ndivyo ambavyo jina la Wagogo aina Wanyambwa lilivyopatikana, na kijiji cha kwanza Dodoma kinasadikika kuwa kilikuwa ni Mzula.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chilihamonga.